Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika
Safari yangu twatembea na wewe.
Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, faraja yote inatoka kwako. Twakushukuru kwa maisha ya mama wetu. Baba mwema alikaa miongoni mwetu, akafunza, akakuhudumia katika kanisa lako takatifu, na umeona ni vyema apumzike. Kwa neema yako Bwana Mungu, ufariji mzee pamoja na watoto na wote wa familia hii, na hata Baba Mwenyezi, tunaposikiliza neno lako ututie moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mimi nataka tu niseme neno moja. Tunaweza keti wale ambao wanaweza. Katika kitabu ambacho kinaitwa Zaburi, Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Biblia inasema, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, nam umngoje Bwana. Mimi nakumbuka imepita miaka 6 nilikuja kwa boma hii na mchungaji anaitwa Reverend Isaiah Kiach. Tulikaribishwa sana na mama. Baadaye tukaongea na mzee. Ilipofika tuliongea mpaka late kama saa 4 ya usiku, saa 5. Tukatoka tukaenda. Lakini baadaye kwa social media nikasikia ripoti hii na nilikuwa napita hapa nikasema nikuje niseme pole. Zaburi hiyo ambayo tumesomewa inatukumbusha mambo machache. Jambo la kwanza, kwa hii dunia ni vizuri kungojea Bwana. Watu wanangojeanga pesa. Pesa leo uko naye, kesho hauna. Wengine wanangojea marafiki, marafiki wanaweza kukugeuka. Wengine wanangojea wanasiasa, wanaweza kudanganywa. Na hata vile nyinyi mnaona saa hii Uhuru, not Uhuru, Ruto na president na deputy president, yani maneno ya Chepokozo wanasema katangwarke, yani maneno imechanganyika. Kumbe ukingojea mwanadamu anaweza kukugeuka. Lakini nashukuru Mungu kwa mama yetu Seli, yeye alingojea Bwana. Kwa nini kungojea Bwana ni cha maana? Jambo la kwanza, ukingojea Bwana, yeye anakupa jibu ya kila jambo. Ukiwa na shida ya kiroho, anakusamehe dhambi. Ukiwa na shida ya mwili, anakusaidia. Ukingojea Bwana, Jesus has the answer. Hata leo tuna msiba, tuna maswali mengi ambayo tunajiuliza, lakini Yesu ndiye jibu. Tororot ko walut, yeye ni jibu ya kila jambo. Roho ikisumbuka na kuumia, tumngoje Bwana, yeye ni jibu, atatutuliza moyo. Kupoteza mama, kupoteza mke, hakuna mtu anaweza kuelewa. Hata mtu akisema I understand, no one understands. Lakini ukimngojea Bwana atakutuliza moyo. Kitu cha pili ni ya kwamba ukimngojea Bwana, kwa nini tunamngojea Bwana? Ni kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena Yeye ni mwanzo wa mambo mazuri na mwisho wa mambo mabaya.
mwisho.
Kwa hivyo tumngojee Bwana. Jambo la pili anasema uwe hodari. Naomba ya kwamba Mungu awasaidie muwe hodari kwa kushika imani, muwe hodari kwa kuwa na matumaini, muwe hodari katika mambo yote. Ni uchungu, lakini mkaze moyo na muwe hodari katika Kristo. Jambo la mwisho, jipige moyo konde. Let's encourage ourselves. Na tutajipiga moyo konde tukikumbuka vile mama alikuwa miongoni mwetu, vile aliishi miongoni mwetu na vile alituhudumia. Mungu wa amani awafariji. Na nafikiri sijaongea na mchungaji Isaya, lakini Mungu akipenda tutarudi kukuja kusema pole. Tuliwajua na nyinyi mlituhudumia. Mama was very industrious, hospitable. Tulikula, tukanywa, Na alihudumia kanisa na moyo wote. Mungu wa amani awafariji. Hata maneno yangu haitatosha, neno la Mungu likae ndani yenu. Na tuombe. Baba Mwenyezi, maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu, na faraja yako ibakie juu ya familia hii za mzee na watoto na wajukuu wa familia hii, uongoze na kuwasaidia. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.